Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa na siha njema na afya njema, na tukiwa hai tunapumua tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Na wale ndugu zetu ambao wao ni wameamka hali ya kuwa wagonjwa na wengine wako mahospitalini hivi sasa wanakula wanakunywa kutumia mipira, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape tahfifu, awape nafuu, awape shifaa na waweze kupona maradhi yao, kisha warudi katika mambo yao ya kawaida ya siku zote biidhnillahi taala. Leo ndugu zangu Waislamu, tunakwenda kuzungumza mada inayosema itumie siku yako ya Ijumaa kuomba, kufanya mambo haya matatu ambayo ukiyafanya haya utaombewa dua, utaswaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaswaliwa na malaika na utaswaliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narudia tena, mambo haya matatu ukiyafanya utaswaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaswaliwa na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utaswaliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam endapo utafanya mambo haya matatu, hususan katika siku ya Ijumaa. Na nina imani kabisa darasa la leo utakwenda kupata faida, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Na niseme kabisa, kama utakuwa umesikiza darasa hii na ukaelewa, usiache kulaiki darasa zetu hizi. Lakini kama una maswali ya kutaka kujua zaidi, basi unaweza ukatuma meseji yako katika namba 0756 81 11 mwisho 26. 0756 81 11 mwisho 26. Nasema kutuma message kwa sababu unaweza ukapiga muda mwingine isipokelewe. Twende sasa moja kwa moja katika maudhui na darasa letu la leo biidhnillahi taala, ambayo tunakwenda kuangalia mambo matatu ambayo haya mja akiyafanya ataombewa dua, ataswaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataswaliwa na malaika wa Allah, lakini ataswaliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tuelewane kitu kimoja, sina maana kwa Ijumaa tu, la, masiku yoyote unaweza kuyafanya, lakini Ijumaa inakuwa ni haula na ni bora zaidi. Tuanze jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu. Kumtaja Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila wa huwa alladhi yusalli alaykum wal malaikatu wa malaikatuhu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhukurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu tena kumtaja kwa wingi. Wasabihuhu bukratan wa asila, na mumsabihi yeye asubuhi na jioni. Wa huwa alladhi, na yeye Mwenyezi Mungu ambaye yusalli alaikum wa malaikatuhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi mkimtaja kwa wingi sana, mkamdhukuru kwa wingi sana, basi Mwenyezi Mungu yeye na malaika yake watakurehemuni, watakuswalieni. Hii ni ushahidi wa aya ya mwanzo kabisa inapatikana katika Suratu Al-Ahzab aya nambari 41 mpaka nambari 43, kuonyesha wazi kwa mtu mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu, mwenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuswalia na malaika wake watakuswalia. Sasa leo nataka nikupe baadhi ya dhikri ambazo Muislamu unaweza ukazifanya biidhnillahi taala. Kwa mfano, unaweza ukadumu na Allahu Akbar, Allahu Akbar, au la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, au alhamdulillah, au subhanallah, au rabbana lakal hamdu, au la haula wala quwwata illa billah, au subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yote hizi ni baadhi ya dhikri mtu anaweza kuzifanya kwa ajili ya kumtaja na kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dumu nazo sana hizi katika siku ya Ijumaa inshallah. Mwenyezi Mungu atakuswalia, malaika wa Allah vile vile watakuswalia. Kwa jambo la mwanzo ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, alhamdulillah, subhanallah, rabbana walakal hamdu, la haula wala quwwata illa billah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, na kadhalika na kadhalika. Dumisha sana katika siku ya Ijumaa biidhnillahi taala, utakwenda kuona faida kubwa sana katika mada hii ambayo tunaizungumza ya wewe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake nini? Maana yake unapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakuondoshia dhiki, Allah atakuondoshia madeni, Allah atakuondoshea huzuni, Allah atakuondoshea mabalaa, na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wao watafanya kazi ya kukuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naelewa dua za malaika ni mustajaba, maana hazina kizuizi baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi sana kumtaja Mwenyezi Mungu, kwani ukimtaja utaswaliwa na Mwenyezi Mungu na utaswaliwa na malaika. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini usisahau neno hili, litaje sana neno hili. Sema ya Mughith ya Wadud, ya Mughith ya Wadud, ya Mughith ya Wadud. Ikiwezekana kwa siku lifanye mara 1000, lifanye mara 1000. Na kama ni mswaliji, basi kila wakati utapoingia katika swala, bi maana ukimaliza kuswali swala fardhi litaje mara 200, kwa maana kwa swala tano utakuwa umelitaja mara 1000, ya Mughith ya Wadud, ya Mughith ya Wadud. Mtaje sana Mwenyezi Mungu inshallah. Hilo ni jambo la kwanza katika yale ambayo leo tunakwenda kueleza biidhnillahi taala. Jambo la pili, as-salatu ala nabi, kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume Mwenyezi Mungu anakusalia Mwenyezi Mungu, Mtume wetu Muhammad anakusalia. Haya ni maneno yake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidi sana hususan katika siku ya Ijumaa. Ijumaa Muislamu kithirisha sana kumsalia Mtume, tena kwa sikha yoyote unaifahamu wewe. Ukisema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik, na kuendelea. Ukitaka ile Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma ya sikha yoyote utakayopenda mwenyewe, lakini jitahidi sana katika siku ya Ijumaa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mtume anasemaje? Mtume anasema man salla alayya salatan, mwenye kuniswalia mimi mara moja tu, sallallahu biha alayhi ashara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamswalia mtu huyo mara 10. Mtu mwenye kuniswalia, Mtume anasema mwenye kuniswalia mimi mara moja, basi yeye nitamswalia mtu huyo mara ngapi? Mara 10. Bi maana ukimswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi yeye anafanya kwako wewe mara ngapi? Mara 10. Kwa jambo la pili ambalo mtu akilifanya anaswaliwa na Mwenyezi Mungu, anaswaliwa na malaika, anaswaliwa na mtume wetu Muhammad, basi ni kumtaja au kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, as-sadaqa. As-sadaqa, mwenye kutoa sadaka akasaidia mayatima, akasaidia wajane, akasaidia wasiojiweza, akasaidia nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, akasaidia walimu wa madrasa na kadhalika na kadhalika. Wallahi anaswaliwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, anaswaliwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ushahidi, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakihim biha wa salli alaihim inna salataka sakana lahum wallahu samiun alim. Wallahu samiun alim. Hii ni aya ambayo ipo ndani ya surati Tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwelekeza Mtume Muhammad ya kwamba achukue katika mali zao sadaka, kisha watakase na wataharishe na awaombee dua, awaombee dua, bimaana awaswalie watu hao. Mwenyezi Mungu anamwambia kwa hakika maombi yako, inna salataka sakana lahum, kwa hakika maombi yako Hakika maombi yako yana utulivu kwao. Kwa hakika maombi yako yana utulivu kwao. Haya anaambiwa Mtume Muhammad. Kwa jambo la tatu linalopelekea mtu kuombewa dua ni kutoa sadaka. Mwenye kutoa sadaka basi anaombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mungu anasema kwa hakika Muhammad, maombi yako yana utulivu kwao. Kwa hiyo ukiyataka haya matatu basi yafanye haya matatu ambayo tumeeleza biidhnillahi taala, upate dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.